HamisaMobetto inaonekana kwamba ana hamu kubwa sana ya kumwonyesha mpenzi wake. Pengine ni kipindi kirefu utafahamu kimepita hatujamwona akimtambulisha mpenzi wake yoyote huku kwenye mitandao ya kijamii. Mbali na kuwa kumekuwa kuna tetesi za hapa na pale kwamba akitoka na watu fulani, tetesi ambazo hazikuwahi kuthibitishwa kuwa ni za kweli. Sasa aliweka baadhi ya posti kwenye Instagram yake, na hii ni kupitia Insta story, ambapo aliandika kwenye sehemu ya kwanza kwamba "the things I wanna do to you", akaweka kimoji kama cha kulia ama kimoji cha mtu ambaye pengine anatamani kufanya kitu, alafu akaongeza emoji za kopakopa na kunyosha mikono juu. So hapa anachokimaanisha ni kwamba vitu ambavyo nataka kukufanyia. Akaendelea kwenye sehemu ya pili ameandika "I will make up for all the years I was supposed to be kissing you." Unaona, kwa maana ya kwamba nitafidia miaka yote ambayo nilikuwa napaswa kukukisi ama kukubusu. Akaongeza na hapa anasema anijue mimi ni nani, akaweka vimoji vya vidole na nini. So hapa anachokiandika maybe inawezekana ni ngoma mpya inakuja, au ni kweli kwamba HamisaMobetto pengine sasa hivi ana hamu kubwa sana ya kumuonyesha huyu mtu wake, na ndio maana anazungumza sana sasa hivi kuhusu mapenzi kupitia peji yake ya Instagram. Uelewe kwamba ana ngoma ametoa inaitwa Ex Wangu, na yuko busy sana sasa hivi kwenye masuala ya kimuziki. So pengine inaweza kuwa ni mashairi ama ni vitu ambavyo ameviimba pia kwenye ngoma yake mpya. Yote yanaweza kuwezekana kwa kuwa sasa hivi unaona namna ambavyo anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake kwa mashabiki zake na vitu kama hivyo. So ndo vitu ambavyo amekuwa akiviandika. Nakumbuka hata jana by the way tulikuwekea story hapa kuhusiana na masuala kama haya haya, akizungumza masuala ya mapenzi na vitu kama hivyo. So hizi ni baadhi ya jumbe ambazo aliziandika kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, akisema kwamba anatamani ama yani unaona ni mtu ambaye anaonyesha njaa hiyo ya huyo mtu wake ama kuwa na huyo mtu wake. So sijui kama ni kweli amepata mtu ama ni kuandika tu kama ndivyo dhani, pengine inawezekana kuwa ni kwenye kazi yake mpya inayokuja, ama tutegemee kumuona HamisaMobetto akimtambulisha mpenzi wake hivi karibuni. Nadhani pia hata mashabiki zake wanatamani kumjua ni nani ambaye yuko kwenye ulimwengu wa HamisaMobetto kwa maana ya mahusiano, au sio? Nilikuwa napita kwenye peji yake, unajua sasa hivi Hamisa amekuwa brand yake ni safi sana kiukweli. So mtu wa madrama drama kwa kipindi kirefu sana amekuwa yuko kimya, low key sana, zaidi tu ya kufanya biashara zake na mambo mengine. So hata ukipitia comments pia unaona namna ambavyo mashabiki zake sasa hivi wako very positive, wanajivunia kumshabikia Hamisa na masuala kama hayo. So tusubiri tuone haya yanayoandikwa kama yatakuja kuwa kweli ama yatatimia. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments mtazamo wako, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila